Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadhi Muhammad Mshana, mualij. Nimekuwa mara kwa mara nikiwaletea darasa hizi ambazo zimekuwa na manufaa katika afya zetu, na mara nyingi nimekuwa nikitahadharisha matumizi ya baadhi ya vitu ambavyo vina madhara katika afya zetu, na pia kutahadhari katika mfumuko wa kifikra. Watu wengi wamekuwa sasa hivi wameegemea sana katika swala la sihiri, yani uchawi pamoja na athari za kijini. Mtu akiumwa kidogo tu sasa hivi ni jini, akiumwa ni uchawi, akiumwa ni jini, akiumwa ni uchawi. Kwa hiyo anabaki akiwa anasomewa, atasomewa ruqya, atafanya hivi. Lakini mara nyingi tunasema ni kuna tatizo katika elimu ya tiba. Kuna tatizo katika elimu ya tiba. Kwa hiyo mtu anapokuwa si tabibu wala si mjuzi katika swala la utabibu, matokeo yake akipata taarifa za ugonjwa wa mtu hata hana haja ya kufikiri wala kuchanganua juu ya aina ya tatizo analoliona, kuangalia dalili zake, athari zilivyo. Moja kwa moja anakimbilia ni jini au uchawi, kwa maana ya kukimbilia kwamba nitapata nafasi ya kumsomea, nitapata nafasi ya kumpa dawa ambazo zitaitwa hizi za kutoa uchawi, za kubatilisha. Na hali hii inasababisha mtu anabaki na maradhi, kwa sababu njia iliyotumika kumtibu mgonjwa haiendani na tatizo, kwa maana si sahihi kulingana na tatizo. Kwa hiyo mgonjwa anabakia na tatizo huku akiendelea kuamini kwamba ni jini anayemsumbua au ni uchawi. Na bahati mbaya au bahati nzuri au mbaya ni kwamba baadhi ya athari za kishetani zinaweza zikaonekana zinadhihiri, kwa maana anapanda, anazungumza, anapiga makelele, lakini ukweli yeye si chanzo wala si sababu ya tatizo husika. Badala yake mgonjwa huyu anawezekana na tatizo ambalo linahitaji utatuzi wa kitabibu, unahitaji uchunguzi na taratibu za kiuchunguzi ili kuweza kutibiwa. Sasa kwa sababu tayari kashaamini kwamba yule ni jini au ni uchawi, atabakia anasomewa, atabakia anapewa dawa za kubatilisha uchawi, ugonjwa unakuwa unaendelea unaendelea mpaka siku mtu anaamua kwamba hebu ngoja nijaribu kuangalia, pengine nikafuatilie. Anakuta ameshachelewa, ugonjwa ushakuwa mkubwa, ushakuwa na madhara makubwa. Na pia niseme kwamba si kila mtu ambaye ana baada ya kufanyia utafiti au uchunguzi na daktari akawa daktari hakuona maradhi, maana yake huyo mtu kalogwa au maana yake ana jini. Hapana. Wakati mwingine inawezekana ni kasoro za kibinadamu au inawezekana ugonjwa ambao anaomhusika daktari hakuweza kubaini kiurahisi. Kwa hiyo alitakiwa aendelee kufollow up, aendelee kufuatilia ili kuweza kujua tatizo lilivyo. Ninazo kesi nyingi ambazo nimewahi kuzifuatilia kwa wagonjwa ambao walishakata tamaa na wakaambiwa hawa sasa hospitalini washaambiwa hawa wamerogwa. Sasa kwa sababu wamerogwa, hakuna njia nyingine ya kuwasaidia isipokuwa ni kufanyiwa visomo na kutafutiwa njia za kubatilisha aina hizo za uchawi walizonazo. Lakini baada ya uchunguzi na ufuatiliaji wa kina ya kugundua ni hali ya kawaida, na tukaweza kuwahudumia katika hali ya kawaida kwa kutumia tiba mbadala za kisunna, na alhamdulillah, na athari zinaondoka na mtu anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ni changamoto tulionayo. Hapa mkononi mwangu ni bidhaa ambayo nimeiweka hadharani kwenu, inaitwa Zanzibar, ni AICP Zanzibar Cloves Gel. AICP Zanzibar Cloves Gel. Hii ni jeli maalumu ambayo imezalishwa kutoka Zanzibar kupitia katika kituo chetu cha Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Tumeizalisha hii product kwa sababu ya masala maalum. Hii product mashallah, kama utaiangalia vizuri utaona hapa inakuambia kwamba inatumika kwa kupaka katika mwili kwa ajili ya kinga na tiba ya ngozi, kwa maana kwamba wakati mwingine inawezekana kuna baadhi ya athari za maradhi ya ngozi, na hili ndio msingi wangu wa maudhui kwamba Kuna baadhi ya athari za maradhi ya ngozi ambayo zingeweza kuepukwa mapema. Maanake kama yalivyo maradhi mengine kwamba yanaweza yakaepukwa kwa kuyakinga, na kuna bakteria ambao wanaweza wakaingia katika mwili au wakaanza kuishambulia ngozi, hasa katika layer ya juu, katika ile ngozi ya juu ambayo inatawaliwa na cells ambayo zinajulikana kama melanin. Mara nyingi imekuwa ikishambuliwa na baadhi ya bakteria au virus au fungus, jambo ambalo kungekuwa na namna ya kuweza kuilinda mapema, mtu asingefikia katika hatari kubwa, kwa sababu watu wengine wamefikia katika hatari kubwa kabisa ambayo sasa inahitaji uangalizi mkubwa, inahitaji tiba ya kiwango kikubwa, wakati angeweza kuitibu toka mapema. Maradhi ya ngozi ni maradhi yanaweza kusababishwa na aina mbalimbali za ama inaweza ikawa ni fungus, ama inaweza ikawa ni bakteria, au inaweza ikawa ni baadhi ni kama itakuwa tatizo ni minyoo, kwa sababu kuna baadhi ya minyoo inaweza ikasababisha kuonekana athari ya ngozi kwa juu. Sasa ukiangalia katika mfano, unaweza ukakuta mtu amepata athari juu ya ngozi yake, lakini ikawa ni minyoo. Sasa hili hatusemi kwamba Cloves Gel inaweza kutumika hapa, ila tunaizungumzia Cloves Gel kwamba inaweza ikamsaidia mtu kwa kukinga ngozi yake isishambuliwe na bakteria au fungus ambao wanaweza kupatikana juu ya ngozi na wala sio ndani ya ngozi. Kwa hiyo mtu huyu anaweza akaitumia Cloves Gel au hii AICP Zanzibar Cloves Gels, akawa anaipaka kama ni sehemu ya mafuta yake, na hii itamsaidia kuilinda ngozi yake kuweza kuepukana na hii athari. Na hata pia wakati mwingine anaweza kawa amepata baadhi ya athari na akaitumia ikamsaidia kupunguza ukubwa wa tatizo. Hii Zanzibar Cloves Gel ina uwezo pia wa kuweza kutatua baadhi ya matatizo ya ngozi pale ambapo utaitumia kama ni mafuta ya kupaka, ukawa unaipaka asubuhi na jioni, itakusaidia kwa kesi hizo za kutatua tatizo hili la ngozi. Na pale ambapo kutakuwa na ziada ya tatizo, pengine unaweza ukaonana na daktari ili akushauri zaidi, lakini tunakushauri sana ukipata wasa, hebu itafute hii AICP Zanzibar Cloves Gel ili uweze kuangalia uwezekano wa kutatua tatizo la ngozi yako. Lakini pia kabla hujapata tatizo la ngozi, tunakushauri uifanye kama ni sehemu ya mafuta yako, yani uwe unaipaka kila unapokuwa umemaliza kukoga, pengine asubuhi, jioni, unaifanya ni mafuta yako ya kupaka, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaepukana sana na hizi athari za ngozi kwa sababu ya ile strongness au ule uimara uliopo katika jeli hii. Ni jeli rafiki sana kuweza kuitumia kwa kupaka, haina kemikali kabisa kabisa ya aina yoyote, imetengenezwa katika hali ya uasili kabisa kwa 100%. Hakuna, haikuwekwa hata maanake wanasema zile preservative haina, ni kwamba hii imetengenezwa moja kwa moja kwa 100% na vitu vya asili. Cloves Gel hii ambayo ni ya AICP Zanzibar Cloves Gel pia inaweza kukusaidia katika kupambana au kulinda athari katika meno yako. Kama utaiangalia Cloves Gel pale imeandikwa kwamba inaweza kuitumia kwa kutia katika mswaki wako, na utakuwa unatumia kama dawa ya meno kwa kupigia mswaki, na hii itasaidia kuua baadhi ya bakteria au baadhi ya wadudu au germs wale ambao wanaingia katika meno yako kabla hawajaimarika katika meno au kuingia katika fizi zako na kuziletea madhara fizi zako, wakati mwingine kuchimba fizi zako. Basi mapema kabisa utajikuta unaweza kuilinda fizi yako pamoja na meno yako yasiweze kuathirika kwa kutumia hii Cloves Gel, Zanzibar Cloves Gel au AICP Zanzibar Cloves Gel. Na pia Cloves Gel hii ni inaweza kutumika kwa kula. Unaweza kuitumia kula kwa kile kijiko cha chai, unagawanya mara tatu, unakunywa thuluthi moja, yani 1/3 ya kile kijiko kidogo kabisa cha chai tunaita teaspoon. Utakijaza kisha unagawa sehemu tatu, sehemu moja unakula kwa ajili ya kusaidia athari za tumbo. Kabla hujapata tatizo la tumbo unaweza ukaifanya ni rafiki, ukawa unaitumia mara pengine wakati wa usiku, wakati wa kulala, ukawa unakula tu kiasi hicho kidogo, au wakati unahisi tumbo linauma unaweza ukaitumia, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ni nzuri sana katika kupooza athari za tumbo. Ni nzuri Zanzibar Cloves Gel inaweza kuwa ni rafiki mzuri sana katika kupambana na kupunguza maumivu ya tumbo lako. Na pia hii Zanzibar Cloves Gel unaweza kuitumia kwa ajili ya nywele, kwa sehemu za nywele kama hivi ambazo zina athari zinaondoka, zinanyonyoka. Unaweza kuitumia kwa kuipaka, hasa kwa kuisugua katika kichwa chako, katika nywele zako, na itakusaidia kuzifanya nywele zako zisiondoke, au kama zinagoma kuota zikaota, lakini pia itasaidia kulainika na kuwa katika hali nzuri ambayo ukiichana zitakuwa hazinyonyoki na badala yake zitabakia katika hali nzuri kabisa. Unaweza ukaishangaa sana hii Zanzibar Cloves Gel iko katika hali mashallah ambayo pengine hujawahi kukutana na aina nyingine ya gels kama hii. Ni gels ambayo haizibi tundu za ngozi kama jinsi ilivyo gel ya kawaida ambayo tumeizoea, haizibi. Maana yake kwamba ukipaka gel kawaida kama ni sehemu za baridi inakwenda kuziba zile tundu, na ndio maana unajihisi kama inakupunguzia ile hali ya baridi, unahisi kama kuna joto, inaziba tundu. Hii haizibi tundu za ngozi kwa sababu imetengenezwa katika hali ambayo inanyumbulika na ni laini, inakubali kusambaa na kuacha nafasi ya ngozi iweze kupumua. Kwa hiyo haiwezi kuletea hata athari za ngozi ambazo zinaweza kusababishwa na baadhi ya jeli zingine, kwa sababu ukiipaka ikiziba zile tundu, baadaye ile ngozi inakosa kupumua na inasababisha maradhi mengine ya ngozi. Hii ni gel ambayo inatibu athari za ngozi na inatibu athari za nywele pia, na inaweza ikakusaidia pia kwa athari kama tulivyotangulia kusema, ikiwemo hizo za tumbo kwa ajili kwa kula, kwa maana unaweza ukala na unaweza ukatumia kwa kupaka, na unaweza kutumia pia kwa kupigia mswaki, na unaweza ukatumia pia kwa ngozi yako. Na namna ya kufanya kwa wale ambao wanatumia bidhaa yetu inaitwa Ginger kwa sababu ya kesi za ngozi au athari zingine, hapana kwamba ginger haipakwi kutwa nzima. Ginger inapakwa usiku peke yake, pengine na asubuhi. Lakini hii AICP Zanzibar Cloves Gel hii unaweza kupaka kama mafuta yako ya kupaka ya kutwa nzima. Asubuhi umekoga ukapaka ukashinda nayo, jioni kabla ya kulala ukapaka. Ikifika kipindi unataka kutumia ginger kwa sababu ya maradhi au athari ulizonazo, unaweza kutumia ginger yako, haina tatizo na haina shida yoyote. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadhi Muhammad kupitia katika kituo chetu cha AICP Abu Awadh Islamic Culture and Propagation. Karibu katika huduma zetu za tiba kwa tiba za kisunna na tiba mbadala. Ni pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu Zanzibar, Unguja Zanzibar. Lakini pia kwa Dar es Salaam unaweza kutupata. Wasiliana nasi kwa namba za simu ambazo pia zinaonekana juu ya mfuniko wa Cloves Gel. Angalia hapo katika AICP Zanzibar Cloves Gel. Baada ya matumizi, chini kuna mawasiliano ambayo unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuwasiliana. Pia unaweza ukatuma message yako kwa kupitia namba hizo kwa kuombwa kuungwa katika grupu yetu ya kitabibu, grupu ya Dr. Abu Awadhi, kwa wale ambao wanapenda kutumia bidhaa za Abu Awadhi, ikiwemo kusikiliza darsa za Abu Awadhi, kuweza kupata taarifa mbalimbali, kuweza kuhudumiwa, kuweza kuuliza juu ya athari zao zinazowasumbua na familia zao. Utajiunga katika grupu ya Dr. Abu Awadhi inaitwa Abu Awadhi, inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare Members. Dr. Abu Awadhi Healthcare Members ni grupu ya WhatsApp ambayo ukijiunga humo na wewe unaweza ukashare mawazo yako kwa kuuliza, kutafuta majibu. Haturuhusu kuleta maudhui nyingine nje ya maudhui ambazo zipo katika programu zetu za AICP, yani Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation, ikiwemo program za kiafya, maswali ya kiafya ya maradhi, na hasa kwa kupitia zile njia ambazo tunapita nazo. Ndugu zangu, karibuni sana katika huduma zetu Zanzibar pamoja na Dar es Salaam.